Utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta msukumo wa kuanza upya kwa ujasiri. Katika kazi siku hii ya leo utapata nafasi ya kuthibitisha uwezo wako mbele ya viongozi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mawasiliano mazuri yanakufanya uelewane zaidi na mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bahati ya kifedha kupitia mshangao mdogo ipo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali usingizi wako ili kuepuka uchovu. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni mvuje, manukato ni spice oud. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utulivu wako leo unakufanya kuwa kioo kwa wengine. Katika kazi siku hii ya leo, kuna nafasi ya kuongeza maarifa kazini kupitia mafunzo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo wako unakuwa imara zaidi. Wale walioko single watavutia watu wapya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi makubwa, weka akiba. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula vyakula vyenye virutubisho vingi leo. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni sandalwood, manukato ni vanila. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo akili yako inakuwa nyepesi kwa kuchanganua mambo haraka. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo yako mapya yanapokelewa kwa shangwe. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, furaha kubwa inakuja kupitia mazungumzo marefu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo kuna fursa ya usaidizi wa kifedha kutoka kwa ndugu au rafiki. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jipe muda wa kupumzisha akili. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni manemane, manukato ni citrus fresh. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kipekee ya kuimarisha uhusiano wako na familia. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano wa karibu unakuletea matokeo chanya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu wako wa hisia unamvutia mpenzi wako zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kipato kupitia mali za familia ipo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka vyakula vizito, jali afya ya tumbo. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni udi wa sandal, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1:30 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nahisi nguvu ya ndani na mvuto wa kipekee. Katika kazi siku hii ya leo, watu wanakutegemea, weka mfano bora.
Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukarimu wako unaimarisha mapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bahati ya kifedha inakuja kupitia zawadi au zawadi ya mshangao. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako inaboreka, endelea na mazoezi. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni udi wa waridi, manukato ni amber sweet. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nizamu yako leo inaleta mafanikio ya haraka. Katika kazi siku hii ya leo, uwezo wako wa kupanga mambo utathaminiwa sana. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utulivu na subira vinaboresha mapenzi yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, faida ndogo inakufanya kuwa na matumaini makubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jipe muda wa kufanya mazoezi ya kunyoosha mwili. Rangi ya bahati ni beige, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sage, manukato ni fresh jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mbuzi na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mizani yako leo inavutia watu wengi kutokana na uadilifu wako. Katika kazi siku hii ya leo, utashirikiana vizuri na wenzako kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo wako unakuwa kwa kuonyesha heshima na kusikilizana. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kibiashara kupitia ushirikiano mpya ipo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi ya kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni pinki nyororo, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni udi wa rose, manukato ni miski safi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unakuwa na mvuto wa kipekee na nguvu ya ndani. Katika kazi siku hii ya leo, uaminifu wako utathaminiwa na kukuletea nafasi mpya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mvuto wako unakufanya uzidi kupendwa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, utaweza kugundua fursa za kifedha zilizojificha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali maji mwilini na usingizi mzuri. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni udi, manukato ni partial. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Roho yako ya ujasiri inakufanya uone mbali kuliko wengine. Katika kazi siku hii ya leo, kuna uwezekano wa safari au mradi mpya kuanza. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo wako unaongezeka kwa kuonyesha uwazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bahati ya kupata kipato kupitia ujasiri wako ipo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tembea au fanya mazoezi ya viungo ili kupata nguvu zaidi. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mkaratusi, manukato ni fresh minti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19.
Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nizamu yako leo inakufungulia njia za mafanikio makubwa. Katika kazi siku hii ya leo, wenzako wanakutegemea kwa maamuzi magumu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu wako unazidi kuleta heshima katika mahusiano yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, utapata fursa ya kuwekeza kwa muda mrefu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usijisumbue kupita kiasi, pumzika kidogo. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni frankincense, manukato ni classic wood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 na dakika 30 alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Akili yako ya ubunifu leo inaleta msukumo kwa wengine. Katika kazi siku hii ya leo, utakuja na mawazo mapya yatakayothaminiwa na timu yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo unakuwa kwa kushirikiana katika ndoto na mipango. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kifedha kupitia teknolojia au mitandao ipo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali viwango vya sukari mwilini. Rangi ya bahati ni bluu angavu, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mkarafuu, manukato ni aqua freshi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nahisi nguvu ya kiroho na msukumo wa huruma. Katika kazi siku hii ya leo, utajikuta ukiwa na msaada mkubwa kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako yanakuwa yenye hisia na upendo wa dhati. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mipango yako midogo ya kifedha inaanza kuzaa matunda. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kupumua kwa kina. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni udi wa maua, manukato ni soft rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.